Kundi la watalii 150 kutoka nchini Israel limetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA leo Agosti 2 majira ya saa 10:30 alfajiri kwa ajili ya kutembelea hifadhi za taifa. Watalii hao ni sehemu ya watalii 900 ambao wanatarajiwa kutua nchini mwezi huu kutembelea vivutio vya utalii. Akizungumza baada ya kupokea kundi hilo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema ujio huo wa watalii hao ni kutokana na kazi nzuri ya kutangaza utalii inayofanywa na serikali ya Tanzania pamoja na wadau mbalimbali.
Kwa niaba ya serikali tumepokea hili kundi la watalii 150 kutoka Israeli. Ni soko kubwa la kiutalii duniani na sasa inaonekana wameitambua Tanzania. Wote tushikamane, tuhakikishe hawa watu wetu, wageni wetu wakija basi wapate huduma ambazo wataenda kuwa mabalozi zaidi, na ndio maana sisi wote tuko hapa kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu anatia mkazo kwenye kufanya nchi yetu ifunguke zaidi, uchumi wetu uwe wa kisasa zaidi, na utalii mnajua ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumepewa taarifa na wenzetu wa TANAPA na TTB na wahusika kwamba kutakuwa na safari tatu, mbili zingine zinakuja, jumla wako zaidi ya 500 ambao wako tayari kuja katika muda mfupi ujao.
Mwenyekiti wa bodi ya utalii Jaji mstaafu Thomas Mihayo amesema ujio wa watalii hawa ni sehemu ya watalii zaidi ya 900 watakaokuja nchini mwezi huu.
Tumeanza kupokea wageni hawa ambao wamekuja leo, sio wa kwanza. Ndege ya kwanza ilikuja nadhani ilikuwa tarehe 27 mwezi uliopita, ilikwenda moja kwa moja Zanzibar. Ndege hii imekuja hapa watalii 150. Kuna wengine wanakuja nadhani kwenye tarehe 7 mwezi huu, na watakuwa karibu 200, na ndege nyingine itakuja itaenda moja kwa moja Zanzibar, na nyingine itakuja hapa. Kwa vile kuja kufika mwisho wa mwezi huu, nadhani tutakuwa tumeshakaribisha wageni takriban 900. Hiyo sisi tuna faraja kubwa. Lakini kwa nini tumefika hapo? Tumefika hapo kwa sababu hatukuacha kuitangaza Tanzania, hatukuacha kuchukua hatua, hatukuacha kuhakikisha kwamba tuko salama. Ndio maana wageni wanakuja na wanajisikia wako salama, na tunaamini ya kwamba wamekuja wako salama, watarudi wakiwa salama.
Hii ndio sama ya kwanza niseme baada ya kuwa tumepata janga la corona mwaka jana, ambapo shughuli zote za utalii na mashirika ya ndege ambayo ya kimataifa ambayo yalikuwa yanatua kiwanjani hapa yalisitisha safari zake kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, tarehe 1 ndio Ethiopia Airlines ikaanza kurudi taratibu na mengine yameendelea kurudi, lakini mpaka sasa hivi tumekuwa KLM ina operate mara 4 kwa wiki, imeongeza frequency kwenye kipindi hiki cha high season, Qatar Airways mara 5 na mashirika mengine yote ya ndege yameongeza frequencies na abiria vile vile wa kimataifa wameongezeka, watalii kwa wingi wamekuwa wakitua hapa. Katika kipindi hiki tumekuwa tukipokea mpaka watalii 250 katika ndege moja ya KLM na Qatar navyo hivyo hivyo. Lakini niseme tu, hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba kwa sasa Tanzania imeaminika kimataifa.
We send every year 2,000 people to Tanzania, so we decrease every year more and more and more people. Now the first big flight after 1.5 years. So this is really amazing to come back to second home. Tanzania, unforgettable.
Watalii hawa wanatarajia kutembelea hifadhi za kanda ya kaskazini pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mimi ni Proti Profit Manga